Pamoja na hayo, kama alivyokuwa anapenda kusema yeye mwenyewe, lisilobudi hutendwa. Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi amekuwa kiongozi wetu wa kitaifa, akiwa mtu pekee kuwahi kushika nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia Zanzibar, halafu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo ilikuwa lazima wananchi wa Tanzania na wakazi wa Zanzibar wapate nafasi ya kumuaga kiongozi wao huyu wa kitaifa. Ndio maana kufuatia mashauriano baina ya familia na serikali, tunashukuru kwamba tumeweza kumpatia mpendwa wetu heshima zote kama rais mstaafu wa Tanzania na rais mstaafu wa Zanzibar. Wote tutajifunza kitu kuhusu mazoezi, kwamba hata ukiwa na umri mkubwa wa miaka 50 na kuendelea, bado hujachelewa kuweka misingi bora ya maisha. Kikubwa ni kuanza na kuwa na nidhamu ya kuendelea. Nadhani hapa Profesa Janabi naye anaendeleza wosia huu vizuri, na hatuna budi kumsikiliza na sio kumbeza. Ni quote kifungu kimoja cha maneno yake katika barua yake ya kustaafu. Kifungu kinasema: kisiasa nakiri kuwa nahusika, siwezi kukwepa kwa sababu dhamana yangu ya uwaziri inaambatana na wajibu unaonitaka nijue yanayotendeka wizarani na pia niweze kudhibiti na kuhakikisha mwenendo mwema wa jeshi la polisi. Kwa hiyo ameonesha lile neno kwamba cheo ni dhamana, kwamba lililotendeka ni dhamana yake. Sasa tujiangalie tulioko mawizarani sasa, tuna habari na yanayotendeka, na mbuyu huo uende ukaheshimiwe. Hatutafurahi kusikia familia ina migogoro, familia inatatizana. Kwa hiyo mmoja wenu, na hapa nikusihi sana mdogo wangu Hussein, simama kuwa mbuyu wa familia, simama kuwa mbuyu wa familia. Mwisho kabisa niseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika wote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunakuomba sasa kwa heshima na taadhima uongoze zoezi la kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa mpendwa kiongozi wetu.